Mfano tena basi hapo labda niwachoree bomba langu hapo. Nichora bomba langu hapo, sehemu ya kuingilia ya maji kwenye hilo bomba langu. Tuseme labda kwenye hilo bomba langu nikasema labda nina eneo langu la kwanza. Labda niseme eneo la kwanza, labda niseme ni sawa sawa, labda tuweke mita ngapi hapo ili iwe rahisi sana kufanya. Labda niweke mita 2, ni sawa sawa na mita 2, mita 2 za eneo. Alafu bomba langu hapo litaenda mpaka hapo mwisho ambapo maji yatakuwa yanafanyaje, yanatokea. Hapo ndipo mwisho wa bomba langu. Na hapo mwisho wa bomba langu labda niseme ni eneo la pili ambalo ni eneo letu la pili, tuseme labda ni sawa na nusu mita kipeo cha pili au mita za eneo. Sasa basi hapo hapo hiyo sehemu yangu ya kuingilia bomba labda niseme labda tuna ujazo na huku tuna ujazo. Kwa hiyo tuna ujazo wa kwanza na ujazo wetu wa pili, si ndio? Ujazo wa kuingilia na ujazo wa kutokea. Vile vile basi tuseme kuna msukumo wetu wa hewa, kuna msukumo wa hewa, labda msukumo wa hewa tuseme hapo msukumo wetu wa hewa wa kuingilia labda tuseme ni sawa na ngapi? Labda tuseme ni sawa na 10,000, 10,000 Pascal. Kwa hiyo msukumo wetu wa hewa wa kwanza ni 10,000 Pascal. Labda tuseme na msukumo wetu wa pili wa hewa hapo, msukumo wetu wa pili wa hewa hapo, ambao msukumo wetu wa pili labda tuseme ni ngapi? Tuseme labda ni 6,000, tuseme labda ni 6,000. Na vile vile basi katika mchoro wetu hapo tuangalie basi ni jinsi gani hayo maji yetu yatavyokuwa yanafanyaje, yapo kwenye mwendo. Kumbuka maji yetu yataanzia hapo kwenye mwendo wa hapo kwenye kuingilia na mpaka yatafikia kule mwisho ili yaweze maji yetu kutoka, si ndio? Yaweze maji yetu kutoka. Sasa angalia hapo, angalia kwa makini nini nataka kukuelezea. Kumbuka maji yanapoingia hapo na maji yanapotoka huku ni sawa. Sehemu maji yanapoingilia na yanapotokea ni sawa tu, si ndio? Kwa hiyo sasa tuangalie ule mlinganyo wetu au mfululizo wa mabadiliko. Mfululizo wa mabadiliko ni sawa sawa na hiyo R, ndio mfululizo wa nini? Wa mabadiliko. Kwa hiyo mfululizo wa mabadiliko ni sawa sawa, basi mfululizo wetu wa mabadiliko ni sawa sawa na 2 V 1, 2 V 1, ambayo hii mbili ni ile eneo la kwanza ambayo tutazidisha na nusu V mbili. Nusu hii nusu hapo tunaona ni hii hapo kwenye nini? Kwenye hilo eneo letu la pili. Kwa hiyo V moja itakuwa ni sawa na nusu R na V ya pili itakuwa ni 2 R. Umeelewa paka hapo? Hiyo ndio tumetafuta nini? Mfululizo wa mabadiliko. Tumetafuta mfululizo wa mabadiliko katika eneo letu la kwanza na eneo letu la pili. Kwa hiyo hapo mpaka hapo mmenielewa. Kwa hiyo basi lazima tutafute ujazo unaoingia kwa sekunde na unaotoka kwa sekunde. Ujazo unaoingia kwa sekunde na vile vile tutafute ujazo unaotoka kwa sekunde, si ndio? Ujazo huo unaoingia wa maji kwa sekunde na vile vile tutafute ujazo wa maji unaotoka kwa sekunde, si ndio? Kwa hiyo tuandike ule mlinganyo wetu, unaoendelea kama kipindi kijacho. Kwa hiyo P1 ni sawa, kipindi kilichopita samahani, P1 ni sawa na PGH1 tujumlishe na nusu PV1 kipeo cha pili ni sawa sawa na P2 tujumlishe na PGH2 tujumlishe na nusu PV2 kipeo cha pili, si ndio? Huo ndio mlinganyo wetu ule. Kwa hiyo sasa hapo tuangalie haya maji yetu yanayoingia, lakini tunajua tumeambiwa hii PGH1 na hii PGH2 zinafanana, kwa hiyo zinaisha. Baada ya kuisha hapo tunabakiwa na hiyo P, si ndio? Tunabakiwa na hiyo P moja. Lakini P moja tulipewa, P moja ni sawa na ngapi? Ni sawa na Pascal elfu ngapi? 10,000. Tunaandika Pascal zetu 10,000 hapo, ambapo tutajumlisha na nusu P. Hiyo V kipeo cha pili tulipewa, V tulipewa, si ndio? Kwa hiyo V ya kwanza tulipewa hapo ni sawa na nusu, kwa hiyo itakuwa ni nusu R, kwa hiyo itakuwa ni R juu ya mbili kipeo cha pili mabano sawa sawa na 6,000 tujumlishe na nusu, lakini tunaona V mbili tulipewa ambao ni 2 R, ndo V mbili tuliopewa. Hiyo ni sawa sawa, basi ni sawa sawa ngapi? Kwa hiyo tutoe 600 kila upande, tutoe 600 kila upande tuone tunapata ngapi. Toa 600 hapo tutapata hapo sana ni sana 4,000. Samahani, sio 600, toa 6,000 kila upande, tutoe 6,000 kila upande, tuone hapo tunapata sawa sawa na 4000 tujumlishe na hiyo P R kipeo cha pili tugawanye kwa 8 ni sawasawa na tugawanye kwa 8 ni sawasawa na hiyo, tukizidisha hapo kwa nusu kila upande tunakuja kupata ni 2 P R kipeo cha pili, 2 P R kipeo cha pili. Sasa hapo inatakiwa tuzidishe kwa 8 kila upande, tuzidishe kwa 8 kila upande tuone tunapata ngapi. Baada ya kuzidisha na 8 kila upande tunaona tunapata 32,000 tujumlishe na P R kipeo cha pili ambayo ni sawasawa na 16 P R kipeo cha pili, si ndio? Kwa hiyo tunatoa hiyo R kipeo cha pili kila upande ambapo tutapata ni 32,000. Tukitoa R hapo kila upande hapo tunapata ni sawasawa na 15, sawasawa na 15 P R kipeo cha pili. Sasa nini uzito wa maji? Nini uzito wa maji? Ndio, nini uzito wetu wa maji? Kwa hiyo hapo tunagawanya kwa hiyo hapo kila upande. Lakini kumbuka hii D hapo ni uzito wa maji, na tunajua kwamba uzito wa maji sana 1000. Kwa hiyo mfululizo wa mabadiliko ni sana 32,000 tugawanye kwa hiyo 15, ambayo 15 hiyo D nimesema ni uzito wa maji. Kwa hiyo itakuwa mfululizo wa mabadiliko ni sawa na 32 tugawanye kwa 15,000. Kwa hiyo hizo sifuri tatu na hapo zinaisha. Sifuri tatu za juu na chini zinaisha. Kwa hiyo tunapata kwamba mfululizo wa mabadiliko ni sawa sawa na 32 tugawanye kwa 15. 32 tugawanye kwa 15. Kwa hiyo ngoja nitumie kikokotozi changu kama njia sahihi ya kuweza kupata jibu. Ngoja nitumie nini? Nitumie kikokotozi changu kama njia yetu sahihi ya kuweza kupata jibu. Tumia kikokotozi hapo. Tukitumia kikokotozi hapo, jioni tunapata ni sawasawa. Baada ya kutumia kikokotozi tunapata ni sawasawa na mfululizo wa mabadiliko ni sawa na 1.46 mita za ujazo kwa sekunde, mita za ujazo kwa sekunde. Kwa hiyo tumeona kwamba tumepata maji samani, tumepata ujazo wa maji yanayoingia na vile vile tukaweza kupata ujazo wa maji yanayotoka, si ndio? Ambao ujazo wetu tumepata ni 1.46, si ndio? Sasa hapo huo ujazo hapo lazima sasa tutafute, je, mwendo lazima tutafute mwendo unaoingia na mwendo unaotoka, si ndio? Lakini mwendo hapo tulipewa ni 2. Umeona mwendo pale tulipewa ni 2. Kwa hiyo 2 tutaizidisha na huo mwendo wetu hapo ambao tutapata ni 2.8 unaoingia na unayotoka ni sawa sawa na nusu ambao utakuwa ni sifuri nukta